Oklo, Raila Oklo. Oklo, Raila Oklo, Oklo kawondo rundo rundo rundo. Onyono nyono nyono. Orundo rundo rundo gitiende onyono nyono nyono. Aya, Migori oye! Sisi watu wa Pwani tukiwa na jemedari wetu, jemedari ambaye yuko mstari wa mbele kuangalia Baba Raila ametoa direction gani. Ali Hassan Joho, kijana mwepesi, akiwa hapa. Sisi baba hatugeuki, sisi ni visigino. Uliona kisigino kikigeuka? Kisigino hakiwezi kugeuka. Baba wewe ukiwa hapo, tandika ulale na Pwani. Wamejaribu, wamejaribu, wameyumba yumba, wamenyamba nyamba, lakini Pwani imebaki ngome ya ODM. Mheshimiwa Ochilo Ayacko ukiwa hapa Migori, na mimi nataka niwaambie watu wa Migori, mcheza kwao hutunzwa. Huyo Ochilo Ayacko, watu wa Migori mulimpatia kiti cha ugavana, na nyinyi watu wa Migori lazima mulinde mali yenu, lazima mumlinde gavana Ochilo Ayacko. Kabla mishale ya kumpiga Ayacko haijafika, nyinyi muwe mumeweka mabawa kumchunga Ochilo Ayacko katika government ya ODM. Hii government ya Migori si ati ni government ya Migori peke yake, ni government ya chama cha chungwa, lazima tuiheshimu. Nataka niseme pia tuko hapa na mama yetu, mama moto wa kuotea mbali, Mama Fatuma Full Network. Yuko wapi wewe? Sisi tunasema kule kwetu mwanamke bomba, si sura, si umbo, si mdomo, si debate. Tano bila break. Tuko na seneta kijana, utamuona mfupi. Wajua watu wafupi kama sisi ni wafupi, lakini hapa na siasa hapa, Eddie Okech, asante sana kwa ODM Disaster Response Team hiyo ambao tunaangalia wenzetu ambao wamepata maafa ya mafuriko na majanga mengine. Asante sana. Hata huyu nawaambia bwana, hakuna breki, tano tena bila break. Sasa narudi kwa kijana mwepesi, yani kijana mtanashati, kijana ngangari, kijana ambaye haogopi, kijana akilenga analenga ndipo, kijana ambaye akipiga calculations anajua anapiga calculations za nini, na kijana ambaye haogopi, kijana Junet Mohamed. Wapi nduru yake wewe? Huyo anaitwa Junet. Na niwaambie watu wa Migori na Luo Nyanza kwa jumla, sisi Waislamu mumetupatia moyo, mumetupa moral. Kama Juneti anaweza kuchaguliwa Migori na mpaka akawa Jo Migori, na leo pia amewekwa kama mzee katika wale wazee. Yaani huo mimi nasema Raila Amolo Odinga na kabila ya Waluo hawana ukabila. Makosa tu mlikosa kunituni mkanioa nyi Wajaluo. Hiyo ndiyo shida ambayo mulikosa. Saizi hata mimi ningekuwa naitwa Nyamigori ama naitwa Naseme ama Adhiambo Nyabondo, lakini jamaa vipi bwana, jamaa Junet, mambo gani haya sasa bwana Junet haya? Kwa hivyo mimi nataka niseme hayo mambo haya yanatupatia natija sisi. Tunajua baba hana ukabila. Leo baba angekuwa na ukabila kusingekuwa na Oparanya, deputy party leader ambaye ameshikilia boma la Western kule. Wamejaribu, wameng'ang'ana, lakini Western itabaki kuwa nini? ODM. Ali Hassan Joho, baba ametembea na Ali Hassan Joho kila pahali. Ingekuwa wengine angesema labda nitachukua Mbadi ndio niweke deputy party leader, ama nichukue Wandayi akuwe deputy party leader, lakini Raila hana ukabila, hana ukabila. Yeye ni Mkenya halisi, shujaa, the liberator, the savior for the people of this country. Sisi bado tuna shida baba, tunajua unaenda African Union, lakini despite that baba alisimama. Munafikiria ati baba akienda African Union mdomo pia ungwenda African Union hausemi?
Hawezi kuongea. Lazima baba akiona watu wamefurushwa, wamevunjiwa kiolela, hawajapatiwa alternative land, alternative shelter, lazima baba atasema. Wakenya wamepata floods, hawajui wataishi wapi, wamefurushwa, baba atasema. Finance bill ambayo imeingia, yani mimi hata nashangaa. Yani watu walisema hustlers, una mkate ni chakula cha nani? Mkate ni chakula cha nani? Hata mimi nikiwa shule, mtu mgeni akija alikuwa akitoa mkate, tuna celebrate. Leo mkate waongezwa ushuru, mkate pia unaongezwa taxi. Haya, sisi ambao tunazoea kunywa chai kama huku Migori, najua ukifika ya kwanza tu, ukikaribishwa tu, ukiketi bed pin, unaambiwa dimado chai. Sasa hata ile package ya majani ya chai itakuwa taxed. Jamani, where are we as a country? That is the question we need to pose. Where are we? Where are we going? Baba, you are our savior. You are our savior, Baba. Wakati wa mitume, Mwenyezi Mungu alimleta Jesus Christ. Mwenyezi Mungu alimleta Mtume Muhammad na wale mitume wengine kina Isaac, kina Abraham. Lakini baba, tunakwambia, tunajua unaenda African Union, lakini uko na majemedari wako. Na hawa majemedari wako hawaogopi. Mlikuwa mkituona sisi Mombasa, Ali Hassan Joho alikuwa akisteady na ile serikali iliyokuwa. Alikuwa ana steady nao. Kama ni noma, noma. Kama ni amani, amani. Kama ni nini, ni nini. Lazima sisi Wajaluo kwanza tujifikirie sana na huyu Raila Amolo Odinga. Mimi wanasikia uchungu kwa wale maribel, wale wanajifanya ati wanaleta UDA. UDA yenyewe ya yumba yumba, UDA yenyewe ya tapatapa. Haya, wengine sijui watakutana Limuru, wengine sijui watakutana Sagana, wengine sijui watakutana wapi. Kunani Waswahili, kunani? Nilijua hilo ni pepo la Juni. Hustler Nation ilikuwa ni pepo la Juni, pepo ambalo hupiga kwa kasi, lakini baadaye linazima na hakuna chochote ambacho kinafanyika. Kwa hivyo nataka niwaambie, sisi bado tuko imara, tuko sambamba, hatuogopi, hatutingishwi anytime. Apenji nango ya moloko en Raila kende, nango ya moloko en Raila kende. Migori uye waiye, Kisumu uye waiye, Mombasa.